Mabad kwa Bakari Msimu anamwekea tena Mabad, Maulid Mabad naye kwa pasi moja ndani huko, nafasi kwa Wagosi wa Kaya, namna gani anachelewa. Mwamuzi anasema ni mkwaju wa penati, amechezewa visivyo na Rafael Ikambi amejiridhisha pasi na shaka kwamba yamechezwa madhambi dakika ya kwanza ya mchezo, kabla ngoma hazijakauka, kabla ngoma hazijapata baridi. Wagosi wa Kaya wanakaribia kupata furaha walioifuata katika dimba la CCM Mkwakwani. Tackling ambayo alifanya Ibrahim Imoro, anaambiwa jukumu hili ni la kwako tu bwana Mabad. Mabadi dhidi ya Metacha Mnata. Mabad! Haijawahi kutokea jua likaanza kuchomoza Singida kabla ya Tanga. Hata jiografia inakataa. Wanaanza kupiga hesabu kabla ya kufanya biashara. Wagosi wa Kaya waliosema biashara asubuhi, jioni mahesabu, waje waulize Mangushi inakuwaje wanafanya mahesabu asubuhi kabla ya biashara kufanyika. Mabad Maulid Mabad, goli lake la 4 msimu huu, hakupata shida, ni kama kumsukuma mlevi. Aliuamuru mguu wake uende ulipo mpira na wawa. Piga pasi moja ya kupenyeza huku, nzuri sana hii. Ataekewa nani? Anaekewa ni Bakari Selemani Msimu. Msimu! Bakari Msimu anawaonesha njia ya kupita Singida Black Stars. Unageuka kuwa mchungu kwa ambao wanazuru katika uwanja huu. Wameanza kukiona cha mtema kuni mapema. Angalia pasi ambayo iliwekwa na Grayson Gerard Gwalala, akadanganywa akadanganyika Sebo, lakini aliyepata mateso ya mwisho ni mlinda mlango Metacha Boniface Mnata. What a talented player! Bakari Msimu alimtikisa Sebo na akamtesa vibaya Metacha Boniface Mnata. Singida Black Stars wanauziwa uono kwa bei mbaya ambayo hawajaizoea hata wakiuza kiroba cha alizeti. Kona nne za Singida, wekwa kona ndani akanakataa na kudaka kabisa Wilbol Maseke. Kadi ya njano anaonyeshwa Wilbol ni kadi nyekundu. Wilbol Maseke anaonyeshwa kadi nyekundu. Hivyo ni uamuzi ambao utasalia hivyo. Walisukumana na Mosi Nduhumwe na Mosi akateka advantage baada ya mkono uliomgusa usoni, ni dhahiri ilikuwa ni misconduct. Wilbol Maseke na Wagosi wa Kaya watalazimika kuyavumilia maumivu waliosababishiwa na mlinda mlango wao. Singida Black Stars inamlazimu kocha Fikiri Elias. Chuma Ramadhani mgeni ndio mlinda mlango wa akiba, mlinda mlango ambaye anakwenda kuchukua nafasi. Shiza Kichuya anakwenda nje na Chuma mgeni anaingia. Na imefika kwa Mosi Nduhumwe, kwa pasi ndani huku sasa. Bado anashambulia Singida Black Stars. Penalty! Mapema kama ilivyokuwa mapema kipindi cha kwanza, Singida Black Stars wanapata mkwaju wa penalti baada ya kuchezewa visivyo Lamin Jaju, iliyekuwa pasi ya kutambaliza, akafanya makosa Abdallah Dennis Viva, na mwamuzi akasema hakuna kingine. Uamuzi wa kwanza umeinufaisha Coastal Union. Emmanuel Kwame Keyekeh wana level scoreboard, lakini bado moja. Anarudisha kwenye mstari Singida Black Stars. Makosa aliyofanya Abdallah Dennis, adhabu akaitoa Emmanuel Keyekeh. Alivyotaabika Metacha Mnata ndivyo alivyotaabika mlinda mlango Chuma mgeni wa Coastal Union. Na imeshuhudiwa magoli matatu katika uwanja wa CCM Mkwakwani.